Yeah, what's up, what's poppy? Bwana, naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe na kitu ambacho nakukumbusha. Once again tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukapiga beat ya sebene ya Congo ile doze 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 mama doze doze. So nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuelewa ni vipi tulifanya na kitu gani tulizingatia mpaka kuweza kupata sound kama hii. Hope umeisikia. Twende moja kwa moja kwenye point, kuanzia kwenye mwanzo wa drums. Bwana, drums zilikwendaje? Kwanza tuangalie drums. Ni kawaida, formation ni ile ile 1 ya 3, na kama hujui namna ya kupiga beat ya sebene basi nitaya link kwenye description hapo, naenda kachungulie kama wewe ni beginner na bado kabisa hujawahi kupiga beat ya sebene. Kwa hiyo tuangalie drums zilikwendaje. Aje. Aje. Nice, nice drums, the way ambavyo zina sound na nini hizo toms. So hizi ni snare ambazo zipo katika plugins ya Superquarter. Actually kama Superquarter hauna basi it's time kuhakikisha kwamba unaipata hii mapema. Namba zipo katika dashboard hapo, make sure unachukua. Okay, hizi ndio ambazo zilitumika. Actually zipo mambo mengi. Yeah, so ni plugins nzuri. Okay. Huku pia kulikuwa na, so hapa nilitumia drums za aina mbili tofauti. Ilikuwa ni Superquarter ambayo nilitumia kama snare huko chini. Kwa hiyo nikaweka na huu mchicha. Na tuongeze kidogo. Cheke, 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 cheke. Okay, hapa nilitumia drums za MT Power Drum Kits. Hii ndio ambayo nilikuwa nimetumia kunipa zile hizo hearts open, kufanya kama mchakacho shakers fulani hivi kuweza kupata ile vibe katika hizo drums zangu. Kwa pamoja ukichanganya. Okay, hapo ndo ambapo ilienda, na nikaongeza na kiki kidogo. Kiki nyingine ambayo ni ngumu ngumu kidogo sababu hii ilikuwa laini, so nikaipunguza kidogo sababu siku nataka itoke sana, yeah, kwa sababu iwepo kwa ajili ya kusupport hii laini ya juu. Kwa kazi kwa mbili. Yeah, so unakuwa unapata ule uzito. Kwa pamoja. Yeah. So tukaja katika upande wa vingoma ngoma, tukatumia Kontakt. So actually leo nitakwenda kurepresent plugin mpya ya gitaa kabisa. So don't stop na usiondoke mpaka uje uione hiyo plugin ambayo leo nakwenda kuexplain, yenye masolo, magitaa, nylon, manini, each and everything vimejaa humo ndani. Okay, go, don't go out. Okay. So formation ni ile ile. Yeah, so hakukuwa na chochote, ni tundum tete tundum tete tundum tete. Okay, so 1 ya 3 hivi ndio unaweza ukapiga hizi ladha kwenye 1 ya 3. Ndio 7 ambako tunapigia hapo kwenye hizi 1 ya 3. Okay. Na ukitaka kupiga miziki mingine kama Afro Pop, Zouk, Bongo Flava, R&B, Pop, kitu gani, Huwa tunatumia katika 1 4. Nilikuwa nimeshaelekeza matumizi hizi hapa. Kwa hiyo pia kama hujajua, iko video hapo chini unaweza ukacheki. So tukichanganya hapa. Okay, next one ilikuja ni wacha we. We. Doze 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 doze. Mama eh. So kitu kama hicho hapo, na hii kwa ilikuwa nimetumia Kontakt, lakini lazima kitu cha msingi ni kuelewa kwamba tunapigaje na vitu gani ambavyo vinakuwa vinahitajika unapotaka kupiga muziki ya sebene yenye ile ladha ya Kongo kabisa. Umeona bana. Kwa hapa kuna ile hizi gitaa zinaitwa electric guitar hizi ambazo waga zina sound hivi. Actually kodi ya hii sebene ni hii. Okay? So unaweza ukapiga wewe vyovyote unavyokuwa unataka. Unaweza ukapiga kwa njia ya chords, sawa eh? Lakini pia unaweza ukapiga njia ambayo kama nimepiga mimi ya kuimbisha imbisha kidogo wizi wizi yani. Okay. Hii imezidi kidogo hapa. Kwa kwenye vyombo sometimes unaweza ukawa unatengeneza hivi vitu kwa kupitia mdomo. Sio lazima sana uwe unajua kupiga kinanda na nini ndio uweze kupiga hivi vitu. Ukianzia kupigia vitu katika mdomo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukianza kutafuta vitu wewe kama wewe na nini kwamba hapa bana nitapigaje. Unaweza kawa kitu unakiimba tu kwenye mdomo. Sasa kama unaimba kwenye mdomo unakuja unamishia katika beats na inakuwa inakaa vizuri. Next one ilikuwa ni hiki hapa. So ya magitaa yapo yanapatikana kwa Talent, so make sure sana mimi. So hii ilikuwa kama kuongeza tu utamu. Okay? Hapa hapa hapa. Yaani kama hii unaona kupiga haina shida, ni moja moja tu yani. Wala haihitaji, haina mbwembwe sana nyingi. Umeona? So unapokuwa unakuwa unakosa plugin kama hizi hapa, mwisho wa siku ndio mambo yanakuwa kama hayo, yanakuwa mengi mengi. Unakuwa unakosa ile ladha ya beat kama hizi hapa kwa sababu unakuwa hauna zile plugins. Okay. Na kitu kingine ilikuwa ni so ukiangalia haya ni magitaa, ni ile gitaa moja lakini lina, umeona, liko na preset nyingi sana huko ndani, umeona? Umeona? Kwa hiyo make sure bana ili unakuwa nalo ili lipo kwa Talent hapa, make sure una contact with me ili uweze kulipata.
Unaona inakuwa ina make sense vizuri. Yaani mtu anakuwa na feel kama mbona kama gitaa la live, lakini lakuwa sio gitaa la kwenye mkono. Kwa sometimes labda ulipo unakuwa hauna au wapiga solo na nini. Kwa hiyo mambo ili kusudi yasichelewe, unakuwa una vitu kama hivi hapa na vitu vinakuwa vinakwenda on time, okay? So, kitu cha mwisho kabisa ambacho kilipigwa hapa ilikuwa ni yo, hii ni Evolution Infinity. Hii ni ni gitaa ambayo ina package kibao na ni gitaa ambayo naitumia mara zote. Ina preset nyingi na vitu vyake ni vikali na vimepoa kweli kweli. Na hii unatumia katika contact tu. Lakini by the way, kama contact hauna, just contact with me na utaipata hii. Yeah. So, they are very easy. Hii ili uweze kupata idea vitu kama hivi hapo. Ukiwa unapiga beat yako, usiwe mtu wa kutafuta idea huku ukiwa unaipiga. Tafuta idea kwa mdomo. Yaani piga vitu vyako afu kuwa labda unaimba labda kama hivi kwa mfano. Labda unapiga hivi. Labda sasa hapo inakuwa ni rahisi kidogo kuichora. Kwa hata kama ni kodi unaweza kupiga so ukishapiga hizo, kinachofuata hapo inakuwa ni sasa unaanza kuimba zile rhythm kwa mdomo wako. Sasa ukishapata hizo unakuwa unachora tu pale, unahamishia pale. Sasa unataka yani pale kwenye kuchora ndio ukitafute kitakavyoimba. Unapoteza muda. Kwa hiyo hapo ilikwenda kama hivi. Okay, so tuende moja kwa moja tukaangalie intro. Intro ilikuwa ndio hii tu. Tuliiba tu kwa intro, mara nyingi hatupigagi vitu vipya, waga tunaiba. So ikaja na hichi pom pom pom, kuibia ibia, kuleta kidogo kule, yani kufanya kidogo ile kang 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 kang, yani zile ngengenge waga tunaandaa watu. So ikaja na hii leads. Hii na kwenye Purity leads. So kama Purity una pia, yeah, unaweza kuwasiliana na mimi. So ilikuja na drums. Yeah. Hapa ilikuja drums. Kwa drums ilifuata tu iko tu. Chiki, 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 chiki. Pam pam pam. So zile pam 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 ibidi ziendane na kiki pam pam pam. Yeah. Kwa kiki iligonga kutokana na zile pam pam pam. Kuna bass hapa inalia. Hapa tukamalizia na hizi brass. Yeah, kasuni brass hizi. Hizi zile za kuhit. Tin, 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 tin. Kama ni mpenzi wa kusikiza sebene, nadhani hizi unazifahamu, ni muhimu sana. Kwa tukiachia zote kwa pamoja tunapata kitu hichi.
So sijapiga bass humu, lakini usiwaze. So hiyo ndio ilikuwa frame yetu, lakini pia niko na kwenda kuintroduce new sound kabisa, new plugins kali balaa matata, ni shida ni noma. Hii hapa ni gitaa ambayo ina solo, ina mute gitaa, yani gitaa ni kali mpaka nimesema siwezi kutumia mwenyewe na siwezi kuwa mchoyo wa vitu kama hivi hapa, serious. Isikize kidogo. Ngoja tupigie kidogo kwenye beat hapa uone jinsi ambavyo ina sound. Yaani hii unaweza ukamaliza na usimwite mpiga solo na ukamwambia msanii bana, nishapiga solo nipe mpira mpigaji, kumbe hamna chochote. Cheki mambo. Wow. Hii nyingine ukiangalia hapa ina preset nyingi sana, kwa hiyo tutakuwa tuna test baadhi baadhi. Songa tuongezee ladha kidogo hapa. Wow, very nice. Sina haja kuelezea sana, yani ni moto, ni moto, ni moto. Hupaswi kuikosa. Yani kama ulishakosa vitu unaendelea kukosa, pole. Lakini this one hutakiwi kukosa kwa sababu inaleta great sound katika muziki. Unaonekana yes, you are doing great producer. Yes, yani gitaa za leads, yani ni tamu, yani kuna tutorial moja niangaliaga Moko vitu vyake anatumia lakini havitaji wala haviweki. Tena vikishutiwa bahati mbaya anatoa kabisa hiyo sehemu. Kama unabisha nitafute nitakuonyesha. Ina vitu vizuri sana hii gitaa. So mimi nimemaliza, sina ziada. Pia nakwenda kuleta video nyingine ya plugin 5 kali ambazo zinafaa wewe kutumia katika beat yako. Lakini kama wewe ni beginner bado unahitaji vitu kama hivi kuwa navyo, kwa sababu unakuwa, na kama unakuwa unapaswa kula chakula bora na upate malezi bora. So unapaswa kuwa na vitu vizuri ili kusudi wakati unakuwa unajifunzia katika vitu vizuri. Na wewe ambao tayari ni legend na unajua kupiga beat, basi make sure mazaga kama haya unakuwa nayo na unayapata kutoka kwa Talent, kwa sababu yapo na hayana shida yoyote na sina gharama yoyote, tunasaidiana kama producers. Okay, mimi sina ziada bana, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Ciao.